Kupitia hii video utaenda ujue vyama bora vya siasa Africa. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe na ushare video hii. Lakini chama namba 2 na namba 1 vitakuacha mdomo wazi. Sasa fanya kusubscribe na twende kwenye video mpaka tamati. Namba 5 ni ANC. Kirefu chake ni African National Congress. Hichi chama toka mwaka 1994 kipo madarakani. Lakini pia hichi chama kilikuwa kinapinga ubaguzi wa rangi Africa Kusini. Lakini hichi chama ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi Africa nzima. Hivyo basi ANC hichi ni chama cha rais wa sasa hivi wa Africa Kusini akienda kwa jina la Cyril Ramaphosa, kimeweza kutushikia nafasi ya 5. Namba 4 ni APC. Kirefu chake ni All Progressive Congress. Hichi chama kinapatikana nchini Nigeria. Lakini aliyekuwa rais Muhammadu Buhari mwaka 2015 aliweza kushinda kwa kura zaidi ya milioni 15. Lakini pia hichi chama kilivunja rekodi kwa miongoni mwa vyama vya siasa ambavyo kushinda vilikuwa vya upinzani. Lakini pia kilishinda bila ya damu kumwagika au vurugu. Kwa hiyo hichi chama All Progressive Congress, ukipenda kukiita APC, ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi Africa nzima. Namba 3 ni KANU. Kirefu chake ni The Kenyan African National Union. Hichi ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi barani Africa. Lakini pia baada ya ukoloni ndiyo chama ambacho kiliweza kuitawala Kenya karibu miaka 40. Lakini pia ni miongoni mwa chama ambacho kilikuwa na ushawishi na kupendwa na watu wa Kenya. Lakini pia kimeinspire vyama vingi vya siasa kutengenezwa barani Africa. Namba 2 ni Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni miongoni mwa vyama vikubwa sana hapa Tanzania. Sio Tanzania tu pekee, hata Africa ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi mkubwa. Chadema ni miongoni mwa chama kinachopendwa hususan na vijana. Hivyo basi Chadema ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi hapa Africa. Kwa sababu gani? Ni chama chenye wafuasi wengi, hususan vijana wengi sana wanakuwa wanakipenda hichi chama cha Chadema. Namba 1 ni CCM. Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama pekee ambavyo havijawahi kutoka madarakani. Lakini pia mnamo mwaka 2022 CCM ilikuwa ina wafuasi waliosajiliwa kwenye mfumo wao wa electronic walikuwa zaidi ya milioni 12. Lakini ni miongoni mwa vyama Africa ambavyo havijawahi kutoka madarakani. Yaani CCM haijawahi kutolewa madarakani. Hivyo basi ni miongoni mwa vyama vyenye ushawishi mkubwa barani Africa. Asante sana kuangalia video zetu mpaka sasa hivi bado unaangalia, wewe ni legend. Hivyo basi tunakupa kongole, big up mingi mingi. Sasa cha kufanya ni rahisi, wewe fanya kubonyeza subscribe button, utakuwa umetisha ile kinomanoma. E bwane, Till next time we meet, hasta la vista. Fanya kusubscribe, nikutakie mapambano mema.